Okay, labda swali lingine la ziada, kama imetokea labda mtu ameugua ghafla na treni ilishaanza safari, na huu utaratibu labda huwa upoje kutokana na huduma za kiafya?
Niombe radhi kwa hilo, kwani wakati nataja zile huduma nilikuwa sijazungumzia hiyo. Pia kwenye usafiri huu wa treni za shirika la reli tuna huduma ya afya.
Okay.
Tunatembea na muuguzi mahiri kabisa, muuguzi special, muuguzi ambaye ana uwezo wa kupambana, yani ana ujuzi wa kupambana na magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo kila treni ya abiria ya shirika la reli Tanzania inatembea na huduma ya afya kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao watapata matatizo ya kiafya wanapokuwa safarini. Hali kadhalika kuna wengine ambao wanasafirisha wagonjwa au wamama wajawazito wanasafiri, lakini nao pia wanakuwa wanapata ile huduma ya kwanza, wanatazamwa ili kuhakikisha wanafika salama wanakokwenda. Japo huwa tuna tahadhari zetu kwamba mgonjwa ambaye ana hali ngumu zaidi, yani ambaye hajiwezi kabisa, huwa hatumruhusu kusafiri na treni za abiria. Hata tukimuona huwa tunawashauri wenye mgonjwa wao wamshushe kwanza wakamfanyie tiba maalum. Apone tiba yake, lakini akija huko aweze kupata ile huduma ya kwanza. Lakini na wamama wajawazito hali kadhalika, umri wa ujauzito ukishafika miezi 6, na wao huwa hatuwaruhusu tena kusafiri na treni zetu. Hii ni kutokana na hali zao na ile misukosuko vinakuwa sio rafiki sana. Lakini wajawazito wa umri wa mwezi mmoja mpaka miezi 5 tunasafiri nao na wanakwenda kuripoti kwa daktari tunayesafiri naye siku hiyo, ili anakuwa anawafuatilia kuangalia afya zao, ili kama kutatokea tofauti yoyote basi wanapata huduma iliyokuwa bora ya afya ya kuwasaidia kufika pale ambapo wanakwenda wakapate huduma ambayo kubwa zaidi. Lakini lingine la kuongezea ni kwamba shirika la reli lina huduma za usafiri nyingi. Kwa wiki siku ya Jumatatu kutoka Dar es Salaam tunatoa treni ya abiria inayokwenda Arusha. Treni hii inapitia Korogwe, Same huko na mkoa wa Kilimanjaro katika mji ule wa Moshi, alafu inakwenda Arusha. Treni hii huwa inaondoka saa 8:30 mchana Dar es Salaam kuelekea Arusha. Na siku ya Jumanne tunatoa treni nyingine ya abiria. Hiyo ni deluxe treni ya Arusha, lakini pia tunatoa deluxe treni nyingine ambayo inafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma tu, Kigoma peke yake. Hii nayo inaondoka Dar es Salaam saa 2 asubuhi, inaondoka saa 2 asubuhi na inafika Kigoma siku inayofuata saa 11 jioni. Kwa hiyo ukiangalia ni mwendo wa kawaida, tuna usafiri mwingine wa barabarani kwamba unaondoka asubuhi unafika kesho mida ya saa 11 jioni. Na siku ya Jumatano kwa siku zile ambazo kuna kuwa na abiria wengi, hasa siku za sikukuu, mwisho wa mwaka, huwa tunakuwa na treni ya Jumatano ya kutoka Dar es Salaam kwenda tena Arusha kupitia mkoani Kilimanjaro na Tanga. Kwa hiyo nikisema Tanga namaanisha inapita mkoa nani, wilaya ya Korogwe, katika ule mji wa Korogwe. Tanga mjini haiendi, ila inapita katika mji wa Korogwe. Kwa hiyo tunakuwa nayo hiyo, na yenyewe inaondoka saa 8:30 mchana na inafika siku inayofuata Arusha mida ya saa 3:30 asubuhi.
Okay.
Lakini siku ya Alhamis pia tunao usafiri mwingine tena wa treni ya abiria deluxe treni ambayo yenyewe ni deluxe namba 3.
Okay.
Hii inatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na Kigoma, ambayo ndio hii tulimo sasa.
Sawa.
Inatoka Dar es Salaam siku ya Alhamisi saa 2 kamili asubuhi na inafika Mwanza na Kigoma siku inayofuata saa 11 jioni. Kwa hiyo upo. Lakini pia siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa pia tuna deluxe train ambayo inatoka Dar es Salaam kwenda jijini Arusha kupitia Korogwe na Moshi. Kwa hiyo na mwisho kabisa ni siku ya Jumapili ambapo pia tuna treni yetu ambayo tunaita ordinary train, kwamba hii ni treni ya zamani, mabehewa yake ni yale ya zamani, lakini huwezi amini ni very comfortable kabisa. Na ukipanda kwenye ile treni ya zamani unaweza uka image kwamba uko kwenye treni ya kisasa nzuri iliyotulia. Kwa hiyo ni treni nzuri, japo sisi tunaita ordinary train kwa sababu inasimama kila kituo.
Okay.
Tunaita ordinary train kwa sababu inasimama kila kituo. Yenyewe hiyo huwa inakwenda Kigoma na Mpanda kupitia Morogoro, Dodoma, Tabora. Kwa hiyo inakwenda Mpanda na Kigoma. Yenyewe huwa inaondoka saa 9 alasiri siku za Jumapili. Kwa hiyo ukiangalia kwa wiki nzima Ni siku zote tunakuwa na usafiri wa treni ambazo zinatoka Dar es Salaam kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam kwenda mikoani. Hizo ndio huduma za treni zetu za abiria.
Babu mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV bana, huyo alikuwa ni MC Kuku ambaye tuwaga wengi mkiwa mkipanda treni mnamsikia tu sauti yake, na tulikuwa tunapiga naye mawili matatu, lakini kubwa yote ni kwamba bado tuko kwenye usafiri wa treni, na nishukuru shirika la Reli Tanzania, lakini pia niwashukuru wadhamini wetu IVT Victory Company Limited ambao wameweza kusapoti jambo hili na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe channel yetu ya CMB Bright TV, lakini pia kwenye social network zetu na kwenye kurasa zetu zingine tunatumia CMB Bright TV. Endelea kuwa nasi na subscribe ili uendelee kupokea update zetu kila itwapo leo. Tutaendelea kukuletea update zingine, lakini kila ulichokiona ndicho ambacho amekielezea, na tukipata nafasi tutakwenda kukuonyesha baadhi ya maeneo ambayo alikuwa amezungumzia hapa MC Kuku kwa niaba ya shirika la Reli Tanzania. Asante kwa kuwa nasi. Ulikuwa na mimi ya Mungu kutoka CMB Bright TV. Ninaripoti kutoka hapa Morogoro.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.